Yes. Sande mwami. Sande Yesu. Hey, kwa kitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema. Unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Saizi 8 akiimba.
Babe, sisikii poa.
Nini mbaya?
Nasikia mwili inatetemeka, sijalala, nimeamka asubuhi, sisikii poa, mwili inaniuma. Na feel niko na ugonjwa.
Difficulty in breathing?
Hapana babe, usiweke jokes, nasikia vibaya.
Ah, unajua walisema ukiona mtu ako na two symptoms 719 unaweka kama speed dial, unaona?
Labda sio venye unafikiria babe, but mi nakushuku umenipea ugonjwa.
Sasa mi ugonjwa nikatoa wapi?
Mi sijui, nafuu niambie kwenye ulitoa ugonjwa.
Mimi niko sawa sana. Mimi umesikia nikikwambia ati naumwa na mali?
Ndajuaje uko sawa babe, na unashindanga kwa ule mama anauza chapati, unashindanga umekaa kwake hapo hivyo unakaa unangojea chapati ya kupee.
Chapati, nikikula chapati na nipeaje ugonjwa? Sasa wewe kwanza, wewe tuanze kuongelea wewe. Wewe na mtumishi ni nini mnafanyanga pamoja? Ama nadhani ningi sijaijua?
Mtumishi?
Yes.
Babe, mtumishi alinichukua siku moja kaniambia nipeleke kwa pasta wake anielezee hiyo maneno ya Bible. Mimi sina maneno na mtu, hata simjui, hata hajaniambia kitu yoyote.
Wewe yani eri uvunje sheria ya Mutahi Kagwe usiku uchelewe uende kwa mtumishi alafu uniambie ati hakuna kitu.
Mtumishi alikuwa ananipeleka kwa pasta waniombee hiyo maneno ipone, nipone, ugonjwa wangu inanisumbua, si maneno ingine, but nakushuku sana babe. Wewe ndio uko na hiyo ugonjwa umenipea.
Mimi niko sawa.
Mbona jishuku hivyo unaanza kujitetea hivyo?
Mtumishi nimekutana naye leo akaniambia yeye pia asikii vizuri. Wewe ndio huyu hausikii vizuri. Nyinyi wawili ai siwaoni vizuri.
Mtumishi hapana babe, hiyo si poa babe. Basi tufanye, tutaenda hospitali sisi wote tukapimwe basi.
Mimi niko sawa tupimwe. Lakini wewe na mtumishi.
Na ukipatikana nayo usitaje mtumishi hapa.
Mimi niko sawa.
Mtumishi ni mtu wa Mungu kabisa. Na yeye unipeleka, nataka nipeleke kwa pasta wake anisaidie.
Mimi naye niko unamtetea, mimi unaniaccuse.
Hapana babe, umekuwa ukitembea ule mama kupika chapati.
Kutembea na yeye na kukula chapati.
Lazima unaenda ununue chapati pale. Uweze na place nyingine. Huyu anafaa kuuzia chapati peke yake.
Oh mama, chapati zao mama zinaweza. Ni tamu. Hizo naye ni tamu.
Ah, babe, mimi sitaki maneno yake.
Hizo ni tamu.
Mimi hata na regret kuwa na wewe. Mimi sitaki. Mimi sisikii poa na tunaenda hospitali na wewe kesho.
Lakini tuende na mtumishi.
Hapana.
Mbona hutaki mtumishi akue? Si unaona?
Mtumishi ni mtu wa Mungu, ana hizo matabia kaa hizo zako babe. Mimi nakushuku. Ushaona kama mtumishi amevaa kofia kama umevaa hivyo?
Mimi hii ni style unaona?
Hapana babe, tunaenda kesho hospitali na wewe.
Na mtumishi.
Na mimi sisikii poa na nafanya paka nakuwa na fever hata silali. Babe, aki unanifanyaje jamani babe?
Aki pole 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 sana, pole pole pole.
Pole na mimi naumia na wewe umia hapo babe, mimi naumia vibaya sana. Alafu nasema maneno ya mtumishi na mtumishi hajai hata niambia sasa hata fit, mimi sijai mjibu hata.
Pole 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 pole. Hujawahi? Nasi nilimuona na ile siku akakupigia simu usiku.
Habari za Mungu si habari hizo zingine unasemanga kila saa.
Akakupigia simu usiku.
Babe, wewe niyo si poa. Mimi nasikia vibaya.
Mimi nikikutumia please call me huwezi nipigia. Yeye una reply mpaka SMS. Alafu uniambia ati unasikia vibaya, mtumishi anasikia vibaya.
Baba, basi utanipeleka hospitali kesho tukapimwe sio tusikie kama uko sawa, mimi niko sawa basi.
Mimi nitakosa kusikia vibaya? Haina shida. Bora tuende na mtumishi. Si ni sawa sawa?
Ni sawa, ita mtumishi.
Haya, tutafuta mtumishi tuende, lakini nyinyi wawili siwaoni vizuri.
Wewe pia sikuoni vizuri ule mama chapati. Mbona shida ukinisingizia na mtumishi?
Au mama, huo mama ni chapati tu.
Wewe pia ule mama chapati sikuoni vizuri.
Huo ni chapati tu tunakula pale.
Huyo mama chapati tunaenda na mtumishi na huyo mama chapati na wewe. Tunaenda si wote wanne.
Ni sawa. Haina shida. Haina shida.
Hata usiniongeleshe leo, hata leo hata usiku usiniongeleshe, sitaki kusikia stories zako.
Tena imekuwa tena ni hivyo. Sisi tunaenda hospitali alafu hiyo maneno tunamaliza.
Tukitoka hospitali ndo tunaenda sawa, maneno tumalize baadaye, lakini tunaenda hospitali sisi wote wanne.
Mnakulanga chipo?
Eh, nani akulangi?
Mutushi.
Zote zote tunakulanga.
So si muta 10 10 si imetosha.
Kai.
Ai, 10. Nakaa 10.
We kwani ni mkubwa? We mtu wa 50 tunamjua. Size ya 50 tunajua.
Eh.
Wewe kwanza hata inafaa ukule. We kachumbari.
Kachumbari tupu.
Eh, si ndio?
Yaani ukiniangalia hivi mimi nakaa kachumbari tupu.
Wewe unajiangalia kwanza.
Unataka kuniangalia?
Sasa fanyeni hivi.
Ehe.
Saa tu ndio mimi nakuanga. Si mnajua kwa ile kipanda mama Kipenge sana pita pitanga hapo.
Ah, yapo.
Si nitakuwa nyuma ya kipanda hata na nyinyi kwenda.
Nyuma ya kipanda. Eh.
Alafu naweza watetiketia.
Tuna
Nini hiyo?
obvious.
Kawimbo kale kanasemanga. We inaenda ujinga wingi sipendelei tuturu turu. Ujua kawimbo.
Hebu
Hatujui.
Si nimeimba.
tuimbie tena. Ah.
Ai.
Lines mbili, lines mbili.
Sinajua chorus fanya hivi. Saturday mimi nitakuwa kwa kipanda. Saturday hiyo kipanda ango anakuanga hapa.
Mtumishi, hii ndio kazi unafanya, si ndio?
Ango ni nini sasa?
Mimi nakuambia uende ufanye kazi nyumbani na kutuma mahali, kazi yako ni kukaa kuongea na wao wasichana.
Si walikuwa wananiuliza mambo ya mfereji na maji nikawa
Mfereji na maji namna gani? Nyinyi wakina nani?
si ni wasichana.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Shiro.
Naitwa Shiro, na wewe unaitwa nani?
Njeri.
Mko na kazi za mmekosa kazi za kufanya.
Ango wacha kushout shout. Ni nini una shout? Hapa si kawosh. Si uongee na watu vizuri.
Mtumishi, nataka unisikilize vizuri.
Ah, ango vitu zingine hata wewe ni mtu mzima.
Nataka unisikilize vizuri. Usiseme anko ako kuambia. Nakwambia dunia ni kiserengeto.
So hata kuna ingine nasemanga dunia ni mpaka.
Dunia ni kiserengeto. Unanisikia vizuri? Hii dunia sita kucheza nayo. Kama ulikuja huko Kawangware, tafuta chenye kilikuleta hapa Kawangware.
Si ninatafuta hauoni, hauna macho.
Ukisema ni kukimbizana vinyangalika namna hivi wasichana.
Ah, mumekimbia.
Hapana.
Eh?
Tumesimama, tumesimama.
Sasa. Sinakwambia ango unakuwa tu na mshene, unaona?
Utasema anko ako kuambia. Utasema anko ako kuambia.
Ango wacha wivu. Kama wakati yako ilikupita, wacha sisi wakati yetu isitupite pia.
Mwambie.
Eh? Naona unaongelesha namna gani hivyo?
Shiro.
Unaambia nani mwambie? Unanijua? Do you know me?
Anko wacha kusha, anko wacha kusha, utaniharibia.
Eh?
Sitaki kukujua.
Ango si wewe ndio ulikuwa unasema nimekuwa mkubwa?
Nisikilize vizuri. I can catch you like this. Ngomile namna hivi niko kanage. Usicheze na mimi. Mimi ni rika yako.
Ango, ango.
Hebu ambie ongeleshe vizuri.
Si wewe ndio unaongea mbaya kukanyakana hivi ni vizuri?
Nimesema yangu. Usiseme ati oh anko ako niambia ako sema namna gani.
Lakini ango, si wewe ndio umeshinda ukiniambia wewe naseeka vibaya, sitafuti mtu wa kuleta nature, mtu wa ku expound family. Saa hii sasa unasema natembea vibaya, si ndio?
Kwa hivyo unatafuta bibi, si ndio?
Sijase umesikia mahali?
Hakuna shida. Endelea kutafuta. Lakini mambo ikiharibika ni wewe peke yako. Mimi siko huko.
Usijali. Hao ni wale wase wawifu. Unajua hata ushakuwa hakuwa anakaa na watu. So mmeamua Saturday mtakuja?
Ai, kama kawa, mi hata siwezi kosa.
Lazima tukuje.
Huwezi ku.
Kwanza kama kuna chipo.
Ah, basi. Hiyo kwa Kang'ethe, Kang'ethe anatengenezanga. So fanyeni hivi. Si muliniambia hiyo line mko nayo si ya simu.
Yeah.
Unajua kuna wale wanakuanga na line wanaomba simu. Ama ni simu ya line ama ni simu. Unajua kuna tofauti ya kuwa na line, simu, ndio nisipike ikuwe mteja, unajua? Si vitu hufanyika.
Tuko na zote.
So fanya hivi. Munipate tu hapo nyuma ya kipanda. Ukifika tu hapo rusha mawe juu. Nitatokelezea, sawa? Unajua ma therapist man umesikia ngo vile amesusha. So nyinyi hiyo siku ikifika, si hiyo masaa.
Bye.
Utaenda.
Tukose kwenda.
Lazima utaenda.
Ai, fomu ikijipa sinaenda.
Ai, sasa wewe utaenda na mtu kaa huyu.
Ati mtu kaa huo ni hiyo height.
Ah, height nini? Height mpaka utakula height.
Hujasikia venye anaongea vizuri?
Utakula height.
Utajua aje?
Ah, we na yewe. Ai, unakubalingi kwenda haraka.
Lazima niende.
Justina ni nini Justina? Justina. Sina kuongelesha tu.
Ni nini na wewe?
Kwani tumefikishana hapo?
Unajua boy wangu ananishuku ni wewe ati umenipea ugonjwa. Amesema kesho naenda na wewe hospitali kupimwa.
Ngojea kwanza. Ati umesema? Boy. Wewe una
Bebu wangu, bebu wa mine amesema niko na ugonjwa, tunaenda na wewe hospitali kupimwa kesho.
Boy, pepi, hawa watoto unafanya nini nao?
Nimekuambia bebu wangu anasema ananishuku niko na ugonjwa.
Mimi siendi hospitali, ugonjwa gani malaria?
Amesema tunaenda na wewe.
Sasa fanya hivi. Mimi nimekunywa juisi, nimechemusha mrija. Unajua mrija? Mrija hiyo inauanga kila kitu. Kama ni homa, hiyo mimi sina.
Haki my dear, mbona unasema hivyo?
Kama ha?
Na wewe ndio umenipea hiyo ugonjwa, nashuku ni wewe.
Maiti,
Unajua nimedanganya boy wangu.
Wewe umenitajia watu wawili, Pep na Poi. So na Pe watatu.
Zote ni majina na
Hao watu ulikuwa unafanya nao nini? Kwa hivyo hata si mimi peke yangu niko kwa maisha yako, si ndio?
ni
Si mimi.
my dear, umekuwa ukisambaza ugonjwa hapa kwa mtaa. Nani hakujui? Na wewe umenipea ugonjwa.
Sasa wacha wacha ni vitu zingine huwezi rahisi.
Unajua nimedanganya bebu wangu kwamba tulikuwa tunaenda nawe kanisani. But wewe ndio umenipea hii ugonjwa, si bebi wangu.
Si ni na si ni ukweli.
Na anasema kesho tuende hospitali.
Afanya hivi. Mambo ya hospitali mimi naingilia.
Sasa ni
Wewe si uende tu na yeye. Ako na homa.
hana.
Anakohoa kiasi mlio. Achio.
Mimi ndo niko na shida, mimi nasikia baridi, nasikia mwili vibaya na najishuku niko na ugonjwa.
Ama anakohoa. Hiyo ni typhoid.
Na tukienda tupatikane uko nayo na mimi niko na baby hana hiyo ugonjwa, nitasema nini?
Sasa ile kitu utasema juu hatujui. Unajua daktari ndiye atasema. Nyie enda utaniambia. Mimi niko tu. Si unajua pesa yangu unanipatanga. Either car wash ama kwa kipanda. Fanya hivi. Kitu nitakuchanua. Na wachana na hao watu watatu, chakua mtu mmoja.
Amsese.
Sasa mbona unasema hivyo?
Fanya hivi. Huyo boy wako kwanza namjua. Si ni ule kijana kanakaa katoko katoko hivi. Unajua nimemuona na nani?
Sina anaitwa Slim Boy pia kwa mtaa.
Ba, Slim Boy. Hebu rudia tena.
Slim Boy.
Huyo. Wewe unafikiria kwa nini anaitwa Slim?
Basi tunaenda kesho.
Kwa nini anaitwa Slim?
Na tukipatikana uko na ugonjwa na mimi niko nayo.
Ah, fanya.
Juu nakushuku wewe ndio umenipea hii ugonjwa.
Wewe
Sikuwa na ugonjwa vile nilikuja kwako. But vile nimetoka kwako hivi nimepata niko najisikia vibaya sana, niko mgonjwa kabisa.
wanaume waendange hospitali. Sikiza, sikiza. Wanaume wakuangi na ugonjwa.
Mbona sasa unaruka?
Hospitali si ya wanaume.
Ubako unapenda kuruka, unatumia wasichana alafu unapenda kuruka. Wasichana wengi umetumia hapo kwa mtu alafu unaruka.
Wacha kushauti shauti.
Sasa nitaambia nini babe?
Pepe enda fanya.
Na insist tuende hospitali kesho.
Si muende, kwani unaogopa? Unajua ukikataa hata ndio utaonekana wewe ndio ulipeana.
Tunaenda na wewe. Sasa mbona hutaki kuenda? Sasa uko nayo?
Mimi hapana, nasema ukikataa fanya hivi. Ile kitu utafanya, we enda nikiumana unipikie simu, mimi nitakutafuta, nitakutachua vile nitasort hizo vitu zingine nilikwambia acha kutembea.
My dear, usikuje kwangu kesho naanza kuniomba omba. Usikuje.
Ah, wewe hata wewe.
Juu napenda kuruka kabisa.
Eh.
So unataka niambie nini babe?
Kumbavu, mjinga, makwapa asiafu, mwangalie miguu. Rai mjinga inaenda. Mshenzi, mugongo, mugongo ya nyoka wewe. Mjinga sirigwata. Unakaa kwa nyumba yangu, unapia msijana wangu akupigia ugali na omena. Miguu ya kuku wewe. Sikuwahi kuona tena. Nitakubongoa. Hii, kuna watu wanaharibu we. Angalia, angalia miguu yote ni kama ya Yobo. Weta. Ng'ombe.
Shiro, unajua kaa sio hizi stori za mtumishi hazingeanza.
Story gani tena?
Tuko hapa juu ya nini?
Aiwe, mi saa mi nimefanya nini kwani?
Wewe ndo na blame. Juu kaa siwe tungeingia box yake angetusimamisha.
Kwani mi nilikulazimisha ingia box yake? Ah, mi usini blame.
Eh. Mi kitu yote kinifanyikia ujue you're the one to be blamed.
Tena kwani mi ndo nilikulazimisha? Mi sikukuforce. Kwani wewe ni mtoto?
Na nyinyi, kwani mnajua mtumishi? Sasa mtumishi pia ashapita na nyinyi.
Ni kama si sana.
Sasa mimi najishuku.
Daktari, how are you? I need three clinicians here. Yeah, kwa sababu hao wengine wako off kidogo. Yeah. All right, so I'll be calling you. Sawa sawa. Excuse me? Who is Justina? Justina. Who is Justina?
Unaweza enda tu, mimi sina haraka, enda tu.
Justina, please.
Hapana,
Ni mimi.
Just come.
tunaenda na line.
Suende. Tunaenda na line.
Tunaenda na line.
Ingia kwanza. Kuja hapa wewe.
Have a seat.
Sasa tutafanya aje?
Yes.
Unaona kama kitu mbaya ita happen.
So uliniambia shida ni
Mimi naona ni kama kitu mbaya.
Wewe hakuna kitu mbaya ita happen.
Unajua si
Ati si normal. We, labda kwako si normal.
Yes.
Mimi najua niko sawa.
Alright. Jerry? Who's Jerry? Yeah, just have a seat. Karibu sana. How are you? Unaendeleaje?
Kai, umeambiwa aje? Umeambiwa aje? Ona, umeambiwa aje? Ona Njeri, Njeri, umeambiwa aje?
Shiro? Shiro?
Hapana,
Eh, hii ni maneno gani tena wanatoroka? Sawa, but watajileta ugonjwa sasa. Sawa. They will come. Yeah. So laboratory results zinasema you are negative, wewe uko hauna.
Aha. Mi sina.
Na wewe uko nayo, you are positive.
Ako nayo.
Yes, so nashindwa wewe hauna, yeye you are couples, eh?
Aha. Eh, we are together.
You are married?
Tumekuja pamoja.
You are married?
Eh, tunaishi pamoja.
How comes but sometime inakuanga hygiene maybe.
Ah, ah, wachana na story ya hygiene.
Yes.
Ako nayo.
Yes, ako nayo. Yes.
Swali tu simple daktari.
Yes.
Unaweza download online?
As in, excuse me?
Ni lazima ako na nani?
Okay, nimekwambia sometime inakuanga hygiene, maybe mali unajua usafi pia inategemea pia mali unajisaidia kitu kama hiyo.
Ah, ah, ah.
But sometime hapana, sijasema ogi, nasema hivi, sometime unajua mali watu wana share Like choo, maybe watu wanashare wengi, unaweza patana.
So unasema aogi. Eh. Choo naenda ndo mimi naenda.
But si kitu very serious, but si kitu very serious, ni kitu one week inaweza itakuwa imeisha.
Asante.
That is not a big deal.
Asante daktari.
Yeah.
Asante daktari.
But sasa kitu yenye mtafanya, take care of yourself. Kwa sababu naona you are too young. Tafadhali jilinde pia wewe, sawa? But kama uko na mpango zingine maybe you need to take care.
Sema tu vizuri daktari, ako na mtu.
Ako na mtu.
Huyu ako na mimi mbona sina na yeye ako nayo?
Sasa wewe maybe unajua sasa mmekuja kwa daktari awasaidie maybe.
Hii kitu ulitoa kwa nani?
Sijui daktari ndiye anafanya kazi ya kupima, muulize amepima akapata imetoka kwa nani?
Unajua kazi yangu mimi ni kupima, alafu nikupe results na nikutibu.
Daktari.
Maybe kama ako na mtu nyinyi, maybe you have your own problem, mimi sijui.
Daktari, mimi sina mtu. Labda wewe ni daktari umesomea kazi ya udaktari, unaweza pima muelezee ni nani huyo mtu huyo ako ndani.
Yes. Yes.
Juu mimi sijui, sina mtu. Mtu wangu ndio huyu babe.
Unajua inaweza,
Nisikuwe mimi ndio mtu leo na wewe uko nayo mimi. Kwani ulidownload?
but
Sasa fanya tu hivi. Wewe sema tu ni nani ndio ndio yetu iendelee vizuri.
na pia unajua ni vizuri kama tunaweza jua maybe kama uko na mtu ndio hii matibabu yangu itawak vizuri sana. Maybe kama uko na mtu usinifiche, kwa maana nitajua sasa hii ni dawa gani nitaweza tumia. Just tell the truth maybe kama uko na.
Sasa unataka ni
Hata kama mimi utaniambia ukweli, ambia tu daktari.
Yeah, itanisaidia kwa uchunguzi wangu hapa.
Ni nani?
Unajua ukificha pia itakuwa ni ngumu kidogo.
daktari, niseme mtu jina.
Yes. Yeah, niambie.
Usiogope, usiogope.
Alafu unaweza kuja na yeye pia, yeye tumwangalie. Yes.
Huyo mtu babe, si ni ule kijana ule ule, unajua tu ule
Yes.
Kijana mgani?
ule.
Mgani?
Daktari, si ni ule
Mgani?
Mimi sijui, maybe
Na si nilikuambia, si nilikuambia ukakataa.
mtumishi.
Aenda naye akakuchunge.
Babe, babe, sasa unaniachaje?
ala boss, nilikuwa bado na wa
Fanyia huyo counseling, alafu mkimaliza aende kwa mtumishi.
Daktari mwambie tutaanzia wapi? Babe, tutaanzia wapi daktari? Hebu nisaidie.
kitu utafanya, enda kuja na huyo kijana.
Huyo mtu
Huyo mwenye umeita mtumishi.
mtumishi.
Yes, kuja na yeye, alafu pia ujiangalie tafadhali. So unajua dunia sasa ni mbaya.
Sawa. Sawa daktari.
Sawa, please. So kuja na yeye, mtanipata hapa, nitawahudumia, sawa?
Oh, utanisaidia?
Mimi venye nimekupea matibabu pia yeye nitamshughulikia hivyo hivyo.
Sasa nikuje tu na mtumishi.
Kuja tu na yeye, sawa?
Okay. Lakini nitapona daktari.
Haina shida. One week utakuwa sawa.
Hey. Hey.
Sawa? Haya, sawa sawa.
Sawa. Okay, babe, babe. Babe. Ehe. Sasa
Poa sana. Nini Justina umefura?
daktari amesema nikuje niende na wewe hospitali nipimwe. Mimi nimeshapimwa nikapatikana niko na ugonjwa.
Kwani
Sasa daktari amesema niende na wewe.
konjwa kani?
Enda daktari atakuelezea. Wewe upimwe pia wewe ukaelezea ugonjwa wako.
Mimi niko sawa.
Uko sawa na nini?
Kwani daktari ni baba yangu ndiye anakuambia ukuje uniite twende?
Ile ugonjwa ulinipea, daktari amenipata nayo.
Ugonjwa kani? Mimi sina ugonjwa.
Daktari atakuelezea ni ugonjwa gani. Utaenda upimwe huko hivyo utaelezewa.
No, we niambie kama ni weight nilipimwa. Kama ni vitu zingine mimi sijui. Mimi najua na mesanga dawa.
Unajua mtumishi unapendanga mchezo sana. Umeniletea shida kwa nyumba yangu na be wangu.
Ushainiona kwa nyumba yako?
Umeniletea shida na be wangu.
Ushainiona kwa nyumba yako.
Daktari amesema uende ukapimwa ugonjwa uko nayo ukatibiwe. Juu mimi nimetibiwa pia, nimepewa madawa nikaambiwa nimeze, nikimaliza nitaongezewa zingine na zitaisha.
Hizo matani za siku ngapi umepewa?
Ugonjwa wangu itaisha.
Ni wa siku ngapi?
Lakini anataka mtu mwenye alinipea siku 3 peke yake.
Ni ya siku ngapi?
Na ameniambia mtu mwenye alinipea hiyo ugonjwa aende akapimwe pia akapewe dawa na utapona. Si twende tafadhali nikupeleke kama unaogopa.
Si ufanye hivi. We enda anipikie simu. Ni anaweza nipikie simu tuongee kwa simu.
Sasa daktari yule mzuri vile nilimuona pale pale ndani. Anaweza pigia mtu kama wewe simu.
Wewe unajua
Anaweza kupigia simu.
si ni mimi ndio umesema mimi ndio mgonjwa. Si nitamwambia weight yangu iko kiasi gani, anataka kupima nini, nimwambie kama ni urefu niko hii size, kama ni matawa akupe tu matawa, mimi niko sawa.
Oh, mtumishi nakujua vizuri. Najua unaogopa shindano, au utadungwa. Hii ni kupimwa tu kidogo hivyo naambiwa ugonjwa wako unapewa madawa. Twende.
Kuna chakula.
Ah, mtumishi twende jamani. Eh? Nikupeleka unaogopa twende nikupeleke. Wewe umeletea hii shida bado unapingana hutaki kwenda kwa daktari. Nini unaogopa?
Sitembee, si uanze kwenda.
Na huwezi anza kwenda. Mimi nilishaenda nikatoka.
Mimi nani anajua hospitali?
Si ni hivyo unaenda hivi unapiga kona unafika.
Si twende, twende Justina unakuanga na mambo gani? Si twende.
Justina, usiniite Justina, uniite babe wa mine.
Enda nifunge kawash na kuja.
Hata wewe si babe, hata unanibora sikutaki. Hata unaniudhi sana.
Twende.
Muone. Hapo sijaribu kuniita Justi babe hapa.
Sasa ni nini?
Daktari amekwambia nini huko ndani?
Mbona ungeningojea huko? Unataka nisemee hapa?
Ningoje unatafuta nini huko? Unajua umenikosanisha na bebu wangu saa hii. Umeambiwa nini huko ndani?
Oh, saa hii ndio naona nimekukosanisha. Sasa ile ulikuwa unakula chips ulikuwa unafikiria mambo ya pepe wako. Sasa ile ulikuwa unakula mturo ulikuwa hata ukinitajia, si ulikuwa unasikia raha ya mdomo, si ndio? Sasa hii ndio naanza, oh, nimekukasirisha, nimekufanyia, hata wewe usiniletee.
Unajua kupoteza bebu ni kufanya nini? Usiniongeleshe hapa ujinga wewe.
Unajiangalia, unajisikia.
Daktari amekuambia nini huko ndani kwanza?
Wewe alikuambia nini? Wewe alikuambia nini? Usiniletee vitu zako nani?
Hizi shida zote zimeletwa na wewe.
Sasa hii ndio unaona zimeletwa na
Kutembea na wasichana wote kwa hii kijiji, wewe tu mtumishi, mtumishi, mtumishi.
sasa ni mimi ni hata inaweza kuwa wimbo. Mtumishi, mtumishi, mtumishi. Suimbe. Suimbe.
Aki unaniudhi. Unajua saizi sina bebu, sina bebu.
Nilikulazimisha.
Napenda bebi wangu.
Nani?
Na wewe umekosa.
Usinipatie hypertension hapa.
Naweza hata kupea plus corona. Hata usiniongeleshe.
Mimi hata sijui nilikutana na mtu kama wewe. Sufuria kabisa. Makaa, kunia.
Sasa umeanza matusi.
Ninasema tu unakaa hizo vitu.
Umeniweka mimi mgonjwa, saizi unaniambia sufuria makaa. Nakukalia sufuria ama ni hivi viatu zinakaa sufuria?
Kumbe unajua.
Mtumishi, unajua nakuona,
Call my name.
unakuja kwangu kabisa. Mtumishi. Wacha nitakuja na bebi wangu, utajua mi ni nani. Utajua bebi wangu ni nani.
Toka hapa, wacha toka hapa.
Utajua bebi wangu venye babake ni polisi. Utajua, utanitambua.
Hata papa yangu ni sub chief.
Utajua.
Ni sub chief, tutaona nani ndio mkuu.
Utanipea ugonjwa alafu
Toka hapa, wacha kunipigia kelele.
na utanipea mtumishi. Next time, next time.
Kama unataka hiyo jina useme nikupee, naweza.
Uende kwa wasichana wako next time. Usikuje kwenye niko, mtumishi.
Nani Justina? Tia.
Najua utanitafuta. Utanitafuta wewe. Wewe mimi nakujua vizuri wewe.
Wakazi gani?
Utakuja.
Mkepe ya makaa. Wa, Sasa hii ni mambo gani sasa? Na anko alinikataza hii maneno. Hai, ya. Sasa mimi lakini daktari amesema niwache kusurura surura. Daktari amesema wiki moja vitu zitakuwa sawa.
Oh yes. Sande mwami. Sande Yesu. Hey, khwakhitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema.
Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Saisi 8 akiimba.